Kama ilivyokuwa kawaida, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa sana ya Gastrulation TV. Basi leo tukiwa na simulizi moja nzuri sana ya kusisimua. Tunakusihi mpenda msikilizaji, usisahau kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yako pendwa sana ya Gastrulation TV. Siku ya leo tutakwenda kuwa na story moja ya kusisimua ya Ostaz au shehe mmoja kama inavyoanza. Mnamo siku ya Jumaa moja tukufu sana, Jumaa Mubaraka kwa shehe huyo akijiandaa kwenda msikitini kama ilivyokuwa kawaida. Kiongozi wetu wa swala tano akienda msikitini vyema kabisa, ndani ya kanzu nyeupe iliyopendeza, sandals, kibaraka shehe. Akiingia msikitini akasahau kuzima simu yake. Kwa bahati mbaya, akiwa katikati ya swala, akiwa katika maombi, simu yake yapata kuita, yawasumbua watu wengine msikitini, lakini ilikuwa kwa bahati mbaya tu. Shehe watu bila kujua alofanya, bila kukusudia, sio kwa dhumuni lake. Ilikuwa ni lawama kwa wiki hiyo, hasa Ijumaa hiyo kuamkia kwa weekend. Ilikuwa ni ghadhabu kwake sana, kwa sababu alifadhaika moyo wake, aliumia sana roho yake. Wengi walimsema, wengi walimsakama, hata kiongozi mkuu alifanya ndio sehemu ya kufunza watu. Alikuwa kama ilivyokuwa kawaida kwamba mtu akikosea huwa anakuwa mfano. Ustadhi huo hakujali heshima yake, hakujali nani fedha yake, wakamdharau wengi, hasa wale waliokuwa wanaiga mfano wake. Mke wake naye hakubaki nyuma, alimsema siku nzima. Ustadhi wa watu alikaa kinyonge mno, hakutamani tena kuona msikiti, kwa sababu kila alipopita alikuwa akinyoshewa kidole. Licha heshima yake kubwa pale msikitini, watu hawakuizania, watu hawakuifikiria, ila aliona tu kosa dogo alilolitenda, kusahau kuzima simu. Ni kweli kihaki alisumbua wengi, alisumbua waumini wote walikuwa msikitini, aliondolea upeo wao kwenye sala, aliondolea concentration yao kwenye sala, lakini ilikuwa dhumuni yake. Wengi walijiona wakiwa na haki, wakijiona watukufu, wakijiona wakiwa wamesumbuliwa, walimsema sana ustazi wa watu. Kwa huzuni sana ustazi huyo hata nyumbani alipoona pachungu, sio msikitini, sio mtaani, hata sio kwake kwa mkewe. Alikosa kumfadhili, alikosa kumthamini, akaona dunia imewaka moto. Alitamani ipasuke atumbukie ndani. Ustazi jamani, ustazi. Shehe wa watu anaona kanzu zito, akitembea anajikwaa, akiangalia nyuma anaona wanaomsema, akiangalia mbele anaona watu wanaomcheka. Akimkimbilia mkewe ambaye ni tegemeo yake kubwa, anakuta naye ndo anamsema zaidi, akimwambia mume wangu, sura yangu unaeka wapi? Aibu gani ulilofanya? Swala tano maana yake nini? Unafanya nini msikitini? Mume wangu, wewe ndo chanzo cha vidole vyote kwangu. Mumewe anakata tamaa, anaona sasa hali imekuwa mbaya. Wote aliowafunza wote wanamdhihaki, na waliokuwa wanamsikiliza hawamsikilizi tena. Heshima inapungua, dharau zinaongezeka. Ustazi wa watu kinyonge ananyong'onyea, anapoa zaidi, ananyong'onyea tena, anamrudia Mungu wake na kumwambia, nini nilokosa?
Kama ilivyokuwa kawaida ya walevi, wanasapotiana, wanapendana, wanajaliana hali kwa hali na mali.
Kosa langu dogo tu, mbona anaongelewa mengi? Ni mimi nimetenda haya au kuna mwingine nyuma yangu?
Wakamkimbilia na kumuuliza, vipi kiongozi wetu, je, waumia na chupa?
Ustazi huyo kwa huzuni anaamua kwenda kupumzika baa, sehemu kidogo ambapo hakuzania kama hataki kukaa.
Ustadhi akajibu, hapana. Umechafuka na bia? Hapana. Mhudumu akija kistaarabu akamwamisha meza nyingine, akamwambia, tunaomba tufanye usafi eneo hili, naona limechafuka.
Akivua kanzu lake anapeleka ndani ya begi. Kwa huzuni anaagiza bia, anakaa akinyong'onyea kwa wingi wa mawazo na ukungu kichwani, bila kufikiri lile au hili.
Akafagia pale chini na kusafisha bia iliyomwagika. Akaja meneja wa ile baa akamwambia, kwa kuwa bia imemwagikia mezani kwetu na eneo letu, basi wakamgia bia nyingine.
Bahati mbaya ananusha bia ile mezani, anawaagia wengi waliokuwa pale wakimzunguka.
Mhudumu mzuri mwenye mwendo wa kirembo akamletea bia nyingine akamwambia, karibu, jisikie uko nyumbani.
Bia ile inawamwagikia. Ustadhi yule kuona watu wamwagikiwa bia akajua basi siku yake imeharibika.
Ustadhi yule hakudhania yale aliyomtenda, akajiuliza, huu wa dhambi, nani mdhambi na kwa nini mdhambi?
Pale baa wangempiga vibaya mno, wangemsimanga sana, amekuja kuharibu starehe za watu kama alivyoharibu msikitini.
Yeye ni nani ambaye alikosea msikitini lakini hawakumjali licha ya heshima yake kubwa sana kule msikitini?
Akafunga macho yake kusubiria kinachotokea. Ustadhi wa watu kinyonge akimwambia Mungu wake, kama leo ni siku yangu, basi nichukie ulivyo vyema, nitendee linalonipasa, bila kudhania kwamba wangemtenda vile anavyofikiria.
Ustadhi huyu anaangalia thamani ambao wanamzunguka ni wadhambi, ni walevi, ni wanaoshinda baa, ni wanaogumana kwao, lakini wanampokea vizuri, hawajali dogo analolitenda, baya alilotenda, kwa bahati mbaya au kwa makusudi.
Ustadhi yule akashangaa watu wakimwambia, vipi, umevunjikiwa na chupa, umeumia, umechafuka?
Ila msikitini wanaokaa werevu, wanaojiita watakatifu, watukufu wa Mungu, walikosa kuona uono walilotendeka. Walidhani makusudi aliwasha simu msikitini au aliamua kuweka alamu msikitini. Yote akiyafikiria kichwani mwake, anaona bia inazidi kuwa tamu, anazidi kuvutiwa na baa kwa sababu wanamkea, maana kuna wengine walimpa ofa baada ya kumwaga bia, na pia meneja pale alimdhamini kumpa ofa bia nyingine moja. Akajishangaa kuwa akasema, hakika asiyekuthamini hakujui na anayekuthamini hakujui pia.
Hakuzingatia kama atawahi kushinda baa wala kufikiria kama atakuwa na marafiki wazuri ambao watampata baa. Alijua wale walioshinda nao msikitini watakuwa wazuri sana kwake. Kipindi anakosea watamwelekeza kwa ukarimu, kipindi anapatia watamsifia kwa makofi. Lakini haikuwa hivyo. Kipindi akitenda mema huwa wanamsikiliza tu, ila akitenda mabaya huwa wepesi kumsema na kumdhihaki. Ustadhi yule anaama, anaona msikiti kuwa mchungu, maana kila anapopita wanasema shehe huyo aliwasha simu msikitini, huyo ndo shehe bwana alisikiza simu msikitini. Sio huku wala kule, imekuwa ni gumzo kwake masikioni. Shehe anaamua kukimbia msikiti, anakimbilia baa. Ndugu msikilizaji mpendwa wa chaneli yako pendwa sana Gastrulation TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Dhumuni ya stori hii kwangu kusimulia wewe msikilizaji wangu, wewe mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambao unanifuatilia mimi Gastrulation TV, msimuliaji wako Gaspar Benedict Peter Msaki, na kusii tena, unapokosea mtu usiwe kikwazo, yani wewe usiwe wa kuonyesha kidole, wewe usiwe wa kusimanga, wewe usiwe wa kuongea maovu. Angalia siku ambayo utakosea wewe, wangapi watakuonyesha kidole, wangapi watakuwa nyuma yako kusimanga, wangapi watakuwa mbele yako kucheka. Usitamani kufika walipofika wenzako bila kuangalia walipopitia. Na kusii usiwe kikwazo kwa wenzako wala usiwe kivuto kwa wenzako. Na kusii tena usipende kuwa kioo, maana atakayekuangalia ukikosea basi akuangalii tena, hata isiwe unakosea maisha yako yote. Tangu siku hiyo Shehe hakutamani tena kukanyaga msikitini. Msikiti aliuona mchungu, waumini wenzake waliona sumu, hakutamani lolote. Shehe wa watu wanakosa tena kuona ufalme wa Mungu. Hakika waumini wengi wanajihisi kuwa wenyewe ndo wema, wenyewe ndo wenye haki. Hakika wanajihisi kwamba 100% wataiona pepo. Sivyo ndugu yangu, ya kupasa wewe ujue kosa la mwenzako funzo kwako. Ukimsema mwenzako kesho utasema wewe. Dhumuni la stori yangu kubwa ya kusimulia wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, mpendwa subscriber wangu, usisahau kushare, kulike na kucomment channel yako pendwa sana Gastrulation TV. Kama huwezi kuwa daraja ya kuunganisha watu, basi usiwe ukuta wa kutenganisha watu. Kama huwezi kuwa taa ya kuangazia mema ya watu, basi usiwe giza la kufunika juhudi za watu. Kama huwezi kuwa maji ya kustawisha mazao ya binadamu wenzako au walio wazuri zaidi yako, basi usiwe wadudu wa kuharibu mazao ya wenzako au juhudi za wenzako. Na kukuhakikishia kweli na kwambia, usitamani kunyoshewa vidole wala usitamani kumnyoshea kidole mwenzako. Kama huwezi kuwa chanjo ya uhai, basi usigeuke kuwa virusi wa kusababisha magonjwa. Hakika nakwambia, kama huwezi kuwa penseli ya kuandika furaha ya watu, basi jaribu kuwa ufutio kufuta mabaya ya watu na makosa madogo madogo ambayo kamwe na wewe unaweza kuyatenda. Daima tunaweza kuwa walinzi kwa wenzetu, tuwe na azama ya kuiponya dunia na kuifanya kuwa sehemu bora. Naam, tunaweza. Hakika mpendwa msikilizaji wangu, napokosea usisahau kukomenti, kunishauri. Napopatia usisahau kunipongeza vyema sana kwa kushare na kulike chaneli yangu. Ya kupasa wewe kujua kesho zamu yako itafika na mimi nitakusapoti.